A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji katika chaneli yetu hii ya leo, katika kipindi chetu hichi ambacho kimekuwa kikiendelea biidhnillahil karim, kwanza kabisa kabla ya yote na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uweze kuendelea kupata vipindi vyetu na madarasa yetu ambayo yamekuwa yakiendelea tangu na tangu. Hatujawahi kuacha darsa ila kwa dharura, lakini kila siku ni lazima tulete darsa aidha mara mbili mpaka mara tatu. Na siku hii ya leo biidhnillahi ilkarim, hebu twende tukatazame dalili. Ukiwa na dalili hizi basi fanya haraka ukatibiwe, tambua kwamba wewe umelogwa. Ndugu zangu, dunia imeharibika. Uchawi unaanzia mbali sana. Unaweza ukapuuza jambo alafu kumbe jambo hilo linakuwa kidogo kidogo. Naomba utambue ya kwamba kitu kikiwa kidogo ukikishtukia mapema kinaweza kuisha kwa haraka, kisijitanue, kisikue, kuliko kitu kikishakuwa kikubwa. Waafrika wengi haswa katika nchi yetu ya Tanzania tumekuwa ni wapuuzaji wa mambo. Tunasubiri mpaka yafike kuwa makubwa ndio sasa tunaanza kujitokeza kutafuta solution, wakati kitu kimekwisha komaa. Kuondoka kwake kinakuwa ni changamoto. Ni mara kumi tungekiondoa pale mapema, wakati bado kilikuwa ni kidogo tu, kilikuwa ni kitu cha kufagia tu, fya, tayari kimetoka. Sasa unasubiri mpaka kiwe kikubwa, halafu ndio unataka sasa kuwatafuta watu. Huko ni kutafuta na ubaya. Sasa hebu naomba sikiliza hizi dalili, alafu we mwenyewe utajua kusuka ama kunyoa. Maana yake ukiwa una dalili zimekwisha kuwa nyingi kubwa, elewa kwamba hangaika ujue utakachokifanya. Lakini kwa haya ambayo tutakayokuelekeza, ila tafadhali, kama jambo ndo linaanza, malizana nalo huko huko mwanzo mwanzo, ili mradi usifike katika steji za mwisho. Mwisho wa siku utakuwa haueleweki na utakuwa haiwezekani kuweza kutibika. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda kukupa dalili za matatizo haya ya kujitambua kwamba wewe umelogwa. Uchawi ni kitu kibaya sana ndugu zangu, kwa sababu uchawi unakuwa kama binadamu. Uchawi huwa haishii hapo tu. Mtu leo unaweza ukajiona una katatizo kadogo, alafu ukasema labda kataisha tu. Pengine hata ukiambiwa umelogwa ukadharau ukasema hata kama nimelogwa katakwisha, kwa sababu unahisi kana usumbufu mdogo. Lakini kale ka usumbufu kadogo kadogo ndio huwa kanakwenda kanaongezeka kanaongezeka, mwisho wa siku kama kalianzia mguuni katakuja katakuwa katika bega, kakitoka katika bega katashuka kwenye tumbo, kakitoka kwenye tumbo katarudi kichwani, katakwenda si mgongoni, mwisho wa siku linakuwa kitu hilo. Halafu hapo ndipo unapoanza kuhangaika kwa kasi, kwa sababu umeshindwa hata kufanya kazi zako. Hivyo ndivyo tulivyo baadhi ya Waafrika, tuko na staili kama hizo. Sasa inshallah nakuomba leo, ebu ondoa staili hizi. Dalili ya kwanza ya kukutambulisha kwamba wewe umelogwa, naomba ifahamu kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Waliwafundisha watu hawa mashaitani kuwaloga watu na chawi zikawa mbali mbali za kimaradhi Pamoja na yufarriquna baina almar'i wa zawji, hata kuwafarakanisha mke na mume au mme na mke wake. Haya yote yameonekana ni yamo katika mifumo ya kichawi. Sasa basi, hebu tazama hizi dalili. Ikiwa atapatikana mtu, dalili ya kwanza, kuota unakula au unalishwa kitu chochote. Umeota usingizini ulikuwa unakula au unalishwa, ewe ndugu yangu, fahamu kwamba wewe umelogwa. Hangaika, nenda katafute tiba. Chochote ulichokiota unakula, unakula nyama, unakunywa juisi, unakula pilau, unakula wali, unakula ugali, chochote wewe katafute tiba, wewe umelogwa. Usisubiri mpaka mambo yawe makubwa. Jambo la pili tunasema kujikuta umechanjwa chale au una mikwaruzo, yani umetoka kulala ukakutana na mikwaruzo katika ngozi yako au umekutana na chale, maana yake wewe unajua nani kakuchanja. Basi hakikisha ndugu yangu tayari umekwisha pandikizwa vitu, usizarau katu, nenda katafute tiba. Lakini hili pia sambamba pia na kunyolewa nywele. Umelala ukakuta umenyolewa nywele, ewe ndugu yangu, fanya juhudi, nenda katafute tiba. Hata kama hujaanza kuumwa, kuwa na umakini, nenda katafute tiba, utakuja kunishukuru. Kadhalika namba tatu tunasema kuota unafanya tendo la ndoa na mtu au mnyama. Hii ni moja pia ya kwamba umelogwa. Wapo baadhi ya watu watasema una jini mahaba. Jibu ni kwamba jini mahaba anakuja kwa njia gani? Jini mahaba anakuja kwa njia za kichawi. Maana yake ukishakuwa na jini mahaba ndo uchawi wenyewe tayari umekusha kuingia katika mwili. Kwa huyo jini mahaba maana yake haingii kwako isipokuwa ni uchawi umefanyika, ndipo kapata chansi ya kuweza kupenya na kuishi katika mwili wako. Kwa hiyo ukiona unaota unafanya mapenzi, basi wewe una uchawi. Sihrul mahaba, uchawi wa kimahaba ulioambatanishwa na jini, na pale anakwenda kubadilika anakuwa ni wa kimahaba au al-ashiq min al-jinni. Au unafanya mapenzi na mtu au mnyama, pengine labda mnyama ng'ombe, nyoka, dudu lolote lile, unafanya nalo mapenzi, basi wewe umelogwa. Fanya jitihada, nenda katafute tiba. Jambo la nne, namba nne, tunasema kuota unalima tena wakati huo ukaamka ukawa umechoka. Ewe ndugu yangu, ukiota unalima mpaka unaamka umechoka taabani, ndugu yangu, wewe umelogwa, umepigwa uchawi ambao wachawi muda wowote wapate kukuona na kukupeleka katika kazi zao. Kwa hiyo fanya juhudi uweze kutafuta tiba, usipuuze wala usizarau. Jambo la tano, kuhisi vitu kutembea mwilini au kuwa na joto katika viungo vya mwili. Yaani kuna yupo mtu anahisi kama kuna vitu vinamtembea tembea katika mwili. Basi mtu huyu anayetembewa na vitu mwilini, unayetembewa na vitu mwilini, ewe ndugu yangu, hakika hutembewi na vitu mwilini isipokuwa wewe tayari una uchawi. Umekusha kuingia uchawi katika mwili wako. Fanya juhudi na jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba unakwenda kuondoa uchawi uliokuwa katika mwili wako. Jambo la sita, kupata ganzi na kuuma sana kichwa. Ikiwa utajisikia ganzi na ikiwa utajisikia kichwa kinauma sana, basi nakuhakikishia ndugu yangu, hakika wewe umelogwa. Hakika wewe umelogwa. Unaumwa na kichwa chenyewe uwe unaumwa upande mmoja, ndugu yangu, hakika wewe umelogwa. Fanya juhudi uweze kutafuta njia ya kuweza kujitibia. Jambo la saba, kushindwa kuona darasani au ofisini unapofanyia kazi. Ewe ndugu yangu, wewe umelogwa. Unapokwenda darasani kusoma unashangaa mara huoni. Unaingia darasani kuona huoni.
Basi ewe ndugu yangu, umelogwa. Tafuta tiba. Au unakwenda ofisini, kazini kwako, huoni, Unaonaona kwa tabu, ila ukirudi nyumbani unakuwa unaona vizuri. Basi wewe umelogwa. Jambo la nane, kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke ama mwanamme, na wakati mwingine kuchukia kabisa ile tendo kabisa kabisa, na hata ukilazimishwa unashindwa au ukilazimisha unashindwa kufanya tendo la ndoa. Basi fahamu kwamba umelogwa. Yani unatamani wakati mwingine mumeo akiwepo ukutane naye akija, au mkeo akiwepo ukutane naye ukiwa umefika nyumbani, lakini kile kitendo tu cha kuonana wewe na mkeo au wewe na mumeo, tayari unakuwa umeshiba kile kitendo na wala hamu zote za kitendo cha ndoa huna. Ewe fahamu kwamba umelogwa. Tena ni uchawi wa dhahiri kabisa kabisa, sio wa kujificha. Fanya jitihada za makusudi uhakikishe unapata tiba. Nje na hapo, ndugu yangu, utakuwa umefeli, utakuza matatizo, mwisho yatazuka makubwa zaidi. Jambo la tisa sasa. Jambo la tisa tunasema kupiga miayo mingi bila usingizi wala njaa. Kupiga miayo mingi bila kuwa na usingizi wala kuwa na njaa. Hapo ndugu yangu utakuwa umelogwa. Wallahi umelogwa. Fanya jitihada za kuhakikisha kwamba unapata tiba. Jambo la 11, kuhisi unabeba vitu mgongoni, yani mgongo wako mzito na kifua wakati mwingine kuwa kizito au wakati mwingine kifua kubana. Basi ndugu yangu, hakika na kuhakikishia, wallahi wewe umelogwa. Fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba unaweza kupata tiba na unakuwa safi na salama. Jambo la 12, kuhisi mtu kakusimamia au unafuatwa na mtu nyuma ambaye ukigeuka humuoni, yani unahisi tu kama vile kuna mtu yuko maeneo haya nilipo mimi. Basi ndugu yangu, na kuhakikishia hiyo pia ni moja ya dalili ya kujua kwamba wewe umelogwa au wewe una mtihani wa uchawi. Fanya juhudi uweze kuhakikisha unatafuta solution iliyokuwa bora na mujarabu katika kujitibia. Hiyo tunasema ni 12. 13, kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani kwako. Wapo watu ambao tayari washajikatia tamaa katika maisha yao na washaona maisha yao yashaanguka, yamekwisha feli, na baadhi yao hudiriki kusema kwamba jamani, maisha ndio haya haya. Basi ukiona hivyo umefikia hatua hizo, we ndugu yangu, hakika umelogwa. Fanya juhudi za kuhakikisha unaachana na balaa hilo la kichawi, unarudi kuwa mtu safi na salama, unabadilika. Jambo la 14, kuingia kwenye hedhi bila mpangilio. Kuingia kwenye hedhi bila mpangilio, tena kwa tabu kweli kweli. Yaani unaingia kwenye hedhi bila ya kuwa na mpangilio wowote. Wakati mwingine unapata tabu kuingia kwenye hedhi, au hedhi yako inakuwa ina usumbufu usumbufu. Tambua kwamba wewe umelogwa. Jambo la 15, kutokewa aidha kutokwa na damu ya hedhi muda mrefu, au kutokwa na damu hiyo muda mrefu, yani kutokwa na damu muda mrefu au kutokuwepo na damu, yani kukata damu. Za ushangaa mtu ana miezi mitatu minne hajaingia katika periodi zake. Aidha mtu akawa na damu inachukua muda mrefu kutokukatika. Yote na yote katika mawili haya, wewe umelogwa. Fanya juhudi uweze kupata tiba. Jambo la 16 tunasema kwamba kuchukiwa na watu bila ya sababu, kama vile ndugu, jamaa na marafiki wakatokea tu kukuchukia chukia pasipokuwa na sababu, basi wewe umelogwa. Kingine, kuongea hovyo usiku Na kupiga kelele na kuamka na kutaka wakati mwingine kutoka nje, lakini ni nyakati za usiku, unaongea maneno yasiyoeleweka eleweka. Kama ushawahi kuona mtu wa namna hii anaamka tu usiku anaanza huyo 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 huyo, yani anakuwa kama mara basi ujue ndugu yangu umelogwa, umelogwa. 18, kuota sana majoka na mapaka meusi, pia umelogwa. 19, kuota upo vichakani, misituni, maporini, upo tu katika maeneo hayo, vichakani, misituni, maporini, ndugu yangu we umelogwa. Jambo la 20, kuota upo chooni au bafuni au sehemu zenye asili ya uchafu, we umelogwa. 21, kuota unakojoa, kuota unakojoa na hata wakati mwingine kujikojolea, pengine unaota unakojoa lakini unakuja kujikuta umejikojolea, basi we umelogwa. 22, kuota watu waliokufa na baadhi yao hao waliokufa unaongea nao hao maiti, pia tunasema umelogwa. 23, kuota upo makaburini, we umelogwa. 24, choo chako kuwa kigumu sana, hata kama unatumia matunda na nini, lakini choo hakilainiki, basi wewe umelogwa. Hiyo ni 24. 25, kupenda kutingisha baadhi ya viungo katika mwili. Mnamkuta mtu anapenda sana kutingisha miguu, mwingine anapenda sana kutikisa mikono akiwa amekaa sehemu, basi hizo ni dalili ya kwamba umelogwa. 26, kuhisi kitu kutembea tumboni au katika mwili sehemu yoyote, we umelogwa. Jambo la 27, kuota unagombana na watu, unawashinda wanakushinda, lakini vyovyote, yote katika yote, kuota unagombana na watu umelogwa. 28, kuhisi muoga tena na moyo kwenda mbio sana, kuwa na uoga uoga sana sana, we umelogwa ndugu yangu. 29, kushindwa kuongea ghafla, yani ghafla tu kuongea pa umekata, ndugu yangu we umelogwa. Dalili ya 30, basi dhakari yako au uume wako kupungua ukubwa wake, kunywea, kuingia ndani, tambua kwamba wewe umelogwa. 31, mwanamama maziwa yake au chuchu zake kunywea ghafla, yani kwa mwanamke maziwa yake kunywea, kuingia ndani ghafla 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 tu, basi wewe umelogwa. 32, kumchukia mme au mke na kumuona hafai bila hata ya kosa lolote. Yani akiwa mbali unapenda kuwasiliana naye, kuongea naye vizuri, lakini ukiwa karibu naye unakuwa haumpendi tu, basi tambua kwamba wewe umelogwa. 33, kupenda kusinzia popote pale ulipo, kazini au shuleni, unakuwa huwezi kutulia, lakini ukitoka hapo unakuwa uko vizuri kabisa, unachangamka na hata usingizi huna, na hata ukienda kulala hulali. Lakini ukishakuwa tu katika maeneo ya kazi au maeneo ya shule kusoma, basi unasinzia. Ewe ndugu yangu umelogwa. 34, kuchukiwa na bosi pamoja na wafanyakazi wenzako sehemu ambapo mnapokuwa mnafanyia kazi, tambua kwamba wewe umelogwa. 35, kupenda uzinifu au kupenda sana kunywa pombe au kupenda anasa sana, tena kwa ghafla tu ukajikuta unapenda sana hivi vitu, basi tambua kwamba wewe umelogwa. 36, kuwa na matatizo makubwa sana, yani mikosi mingi zaidi ya mara kwa mara, yani kila mara kupatwa na matatizo yasiyokwisha, yani wewe maisha yako hayaishi kuwa na matatizo, basi ndugu yangu tambua kwamba wewe umelogwa. 37, kusikia unaitwa kwa jina Juma, Amina, alafu mtu mwenyewe anayekuita humuoni wala humjui ni nani anakuita, basi tambua kwamba wewe umelogwa. 38, kuwa mzito wa kufanya ibada. Yani hata unapokuwepo msikitini ama kanisani, unakuwa ni mtu ambaye unapenda sana kusinzia sehemu ya ibada, basi tambua pia umelogwa. Kadhalika 39 tunasema kuhisi unapapaswa mwili usiku. Inawezekana ukahisi kama kuna mtu anakupapasa papasa mwilini usiku, nyakati za usiku, basi tambua kwamba wewe umelogwa. 40 tunasema kushtuka ushtuka sana usiku, yani haulali ukatulia moja kwa moja mpaka kesho, lazima ushtuke shtuke mara kwa mara. Pia tunasema ndugu yangu umelogwa, umelogwa. 41 kuhisi mwili kuwaka moto au baadhi ya viungo kuwaka moto kama miguu na sehemu zingine. Ndugu yangu umelogwa. 42 epuka. 42 ni kwamba mtu kuwa anakonda konda tu alafu ukimwangalia haumwi, chakula anakula vizuri, hajabadilisha system ya mlo wake, lakini mtu anakonda tu, anazidi kupungua na kuisha, na akipima maradhi haoneshi anaumwa nini, basi ndugu yangu wewe umelogwa. Sasa dalili zote hizi 42 ikiwa unayo mojawapo, ikiwa una moja kati ya dalili hizi, kuna mwingine anaweza akawa na 5, kuna mwingine ana 6, ana 7, mwingine ana zote kabisa, lakini sio rahisi kuzipata dalili zote kabisa hizi 42, sio rahisi kwa mtu mmoja. Ikiwa wewe utapata zote 42, basi wewe utakuwa kiboko, maana yake huyo alokuloga atakuwa ni anatisha kweli kweli kama njaa ya asubuhi. Ndugu yangu, uchawi ni kitu kibaya sana. Tumeona mengi katika dunia. Leo watu wanaumwa, wanakufa, watu maarufu wanaumwa, alafu maradhi hayaeleweki. Wasanii, mashehe, wachungaji na watu mbalimbali tunaona wanaondoka katika mazingira ya ajabu ajabu. Sasa sikwambii kwa wale ambao hatuwajui wanaishije, wanakufaje. Tuna mifano ambayo tunaiona ni wale ambao Allah amewapa kujulikana, tunawajua, hao ndio angalau tunaweza kupata mazingatio kwa sababu wanafahamika. Lakini je, wale wasiojulikana unafikiri ni wangapi wanakufa katika mazingira ya ajabu ajabu na hatuwezi kupata mazingatio kwa sababu hatuwatambui? Ewe ndugu yangu, na kuomba tafadhali, kama unazo dalili katika hizo ambazo tumezitaja, hakikisha unafanya juhudi na jitihada za kutafuta tiba ili mradi uweze kupona. Na ninataka nikwambie solution ya mambo ya uchawi sisi binafsi yetu tunayo solution yake, usiwe na mashaka. Piga simu, tunazo dawa maalumu ambazo ni fusho. Tulikusha zitangaza hizi fusho, tukasema fusho zetu zinapatikana, lakini fusho hizi zinapatikana kwa utapata fusho pamoja na kombe. Hii ndio suluhisho zuri kabisa kabisa la kwenda kufumua fumua uchawi uliokuwa nao katika mwili. Fusho hili utalichoma katika mwili wako. Yani utachukua shuka, utavaa nguo nyepesi, kisha utachukua lile fusho utalichoma kwenye moto, alafu utajifukiza, litakuishia katika mwili wako. Utafanya asubuhi pamoja na usiku. Hiyo ni njia nzuri sana. Alafu kisha wakati umekwishamaliza kufanya hilo fusho, unachukua lile kombe, alafu lile kombe unakunywa pamoja na kujipaka mwili mzima. Endapo pengine uko mkoani, usije ukauliza sasa kombe mimi mtanitumia itakuwa jingi sana, kwa sababu kombe unatakiwa utumie la kiwango cha lita 5. Sasa ukiwa upo mkoani, tutakutumia kachupa kadogo cha milizi 50, ambako haka kachupa tutakwambia nenda kachanganye kwenye maji usawa wa lita 5. Hapo utakuwa umemaliza kazi. Kale kachupa kadogo kutakuwa kumewekewa vitu vya maana ambavyo utaweza kwenda kuvifanya. Lakini endapo wewe uko nje ya nchi, mathalan Marekani, Canada, nchi zile ambazo ziko mbali, basi kwa wewe uliokuwa katika nchi za mbali, kuna kitu tutakutengenezea kama mfumo wa unga unga. Tutakutengenezea kitu mfumo wa unga unga, kwa sababu nchi za mbali vitu vya kimiminika Kwao havitakiwi sana kusafirishwa, aidha kusafirisha vitu kwa kutumia DHL, kitu cha kimiminika, wana usumbufu sana, kwa sababu mimi nasafirisha sana dawa nje za nchi. Tutakutengenezea mfumo wa dawa ya unga ambayo hii ukiipokea tutakwambia nenda kaweke kwenye maji usawa wa lita 5, alafu hiyo tayari ni kombe lako, nenda katumie. Mambo yatakuwa bulbul, mambo yatakuwa barabara kabisa. Lakini pia hiyo ni njia ya kwanza, tutakutumia fusho pamoja na kombe. Njia ya kwanza hiyo. Njia ya pili, unaweza ukafanyiwa tu kisomo cha Ahmad ibn Saleh. Hichi ni kisomo kikubwa. Hii unaweza usitumiwe fusho wala usitumiwe kombe, lakini ukafanyiwa kisomo huko ulipo, pengine uko nchi ya mbali, basi utaambiwa elekea kibla, uwe Mkristo uwe Muislamu, utaangalia kibla ni wapi, aidha uta download direction ya kibla katika simu yako katika Play Store, kisha utaelekea kibla. Halafu utaambiwa chukua maji yako, utachukua maji yako, washa udi wako, utawasha udi wako, kisha utatia nia. Halafu shekhe ataanza kusoma hicho kisomo, lakini kwa kutumia mfumo wa majina yako. Kisha baada ya kumalizika hicho kisomo, sasa utaambiwa uyapulize hayo maji mara tatu, utayapuliza mara tatu, kisha maji haya utakuwa unakunywa pamoja na kujipaka asubuhi pamoja na jioni. Kwa hiyo yote na yote yanawezekana. Sasa endapo utasema ustazi, mimi bana huu mfumo wa kunisomea hapana, mimi nataka tu unipe kombe pamoja na hayo mafusho, basi tutakutumia kombe lenye asili ya unga unga, ukalitie mwenyewe katika maji, kisha na fusho, mambo yanakuwa bulbul na yanakuwa barabara. Insha Allah, hizi ndizo mifumo ambayo tunaweza tukakufanyia we ambaye una mashakil, una matatizo, una majanga na una shida na una dhiki. Sasa pengine mtu anataka kujua gharama za hilo kombe ni kiasi gani. Inshallah utatutafuta katika nambari zetu za simu za 07 13 52 19 44. Ukiwa nje ya nchi utaanza na 25 plus 255 713 52 521944. Mwisho kabisa tunatoa tangazo la kwamba tunaanza kurudi. Zamani tulikuwa tunafanya kama kuna mtu anahitaji mke, basi anatuona sisi tunampatia mke, na anayetaka mume anatuona sisi tunampatia mme. Masharti ni kwamba ukija, unakuja katika namba zetu, unatutumia picha yako, picha zako zikiwa tatu, alafu sema ustadhi, mimi nahitaji mke. Na sio vibaya kama utasema na sifa ya mke unayemtaka. Lakini pia we mwanamke unayetaka mume, tunataraji uweze kujitokeza useme ustadhi, mimi nahitaji mume lakini mwenye sifa 1, 2, 3. Lakini kwa sasa katika siku ya leo naomba wanaume simameni kwanza. Sasa hivi tumeanza upya hili zoezi. Naomba kwanza nipokee sasa wanawake wanaotaka nusura ya wanaume. Ikiwa we mwanamama unataka kuolewa popote pale ulipo, nje ya nchi ulipo, upo katika nchi yoyote na unataka mume aliyokuwa mwema, basi naomba fata utaratibu uliokuwa mzuri. Njoo katika WhatsApp yangu nitumie picha zako tatu, ziwe tofauti tofauti, sio picha za passport size, lakini picha zenyewe ziwe picha quality, sio picha umejitia manakshi nakshi, umejipaka si mapoda si makashikashi au umejiedit. Hatutaki picha za edit, tunataka picha za uhalisia wako. Kama ni mweusi, tuma picha ukiwa mweusi, sio tena tunampa mtu we mweupe unaonekana, kesho na kesho kutwa mnakutana na mtu we ni mweusi, huko kutakuwa ni kudanganyana. Tunaomba tuma picha jinsi ulivyo, lakini yenye urefu na yenye aina tofauti tofauti, nyingine ikiwa pengine umesimama moja, nyingine umekaa, nyingine umeweka hali tofauti ya mazingira. Mtu mwingine ukimwambia tupa picha tatu, anapiga picha hiyo hiyo zinakuja mara tatu afu anakutumia. Sasa haieleweki amefanya kitu gani. Tumetofautiana mambo ya uelewa. Inshallah kufikia hapo naomba niishie hapo, lakini nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe, Nenda ka subscribe. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.